GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu niseme machache yafuatayo. La kupewa kadi ya NCCR sisemi, kwa sababu NCCR iko kwenye damu. Ni mshiriki katika uundaji wa hiki chama tangu mwanzo. Hapo katikati kilichotokea mnakijua. Tukafikiri kwamba tukikusanya nguvu kwa pamoja tunaweza tukafikia mwisho, lakini basi zile nguvu zilionekana kuwa ulafi kwa wengine, sasa wanazitapika. Kwa hiyo lazima kutafuta pale tulipoanzia tuweze kusonga mbele. Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, vyama vyetu vya siasa vya mageuzi nchini vinaingia kwenye matatizo ya aina aina na kuvifanya visisonge mbele na kudumaa. Na mimi nadhani ni kwa sababu hatutengenezi vyama kuwa taasisi. Na mimi naamini NCCR ni taasisi ya wananchi, taasisi ya Watanzania. Kwa hivyo nawaomba kuanzia leo NCCR Mageuzi tuache kusema kwamba chama hiki ni cha MBATIA. Hiki chama sio mali ya MBATIA. Hiki chama MBATIA ni mwenyekiti wa tatu tangu kimeanzishwa. Na MBATIA ni mtu mwema, ni binadamu. Leo mnasema chama cha MBATIA anatulia. Nikiingia SELASINI, mkisema chama cha SELASINI nitakikamata kweli kweli. Yaani kitakuwa changu hasa. Sasa haya ndio mambo yanayotokea upinzani huko, na waandishi wa habari wanatusaidia kupumbaza Watanzania. Chama cha MBATIA, chama cha MBOWE, chama cha Mrema, chama. Sasa nchi hii haiwezi kuingiza madarakani chama cha mtu. Chama kitakachoingia madarakani ni chama cha Watanzania. Ndio maana hamjawahi kusikia hata siku moja CCM wakasema chama cha Magufuli. Sijawahi kusikia. Wanasema Chama cha Mapinduzi, sio chama cha Magufuli. Sasa sisi tuanze leo kusema NCCR Mageuzi, chama cha Watanzania, na hiki chama kina vyombo vyake, vyombo vyake vimetajwa kwenye katiba, na hivyo vyombo ndivyo vinafanya maamuzi, sio MBATIA anafanya maamuzi. Tuna uzoefu wa maeneo mengine, vyombo vya chama vipo, lakini wachache wanakaa wanaamua, wanafanya maamuzi hapo pembeni, kwa sababu tumewajengea ile taswira ya kuonyesha kwamba ile ni property yao, ni kampuni yao, ni NGO yao. Sasa sisi tuache. NCCR Mageuzi ni chama chetu, ni chama cha Watanzania, na tunawakaribisha with confidence Watanzania wote kujiunga kwenye chama hiki. Hilo la kwanza, ndugu zangu. La pili, mwenyekiti amesema vizuri kabisa kwamba tumeitana hapa ili kukumbushana wajibu wetu ambao tunao katika kipindi hiki kifupi sana kuelekea kwenye uchaguzi. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Sasa na mimi ninarudia yale ambayo yamesemwa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi tukachaguliwa tusipochunga ndimi zetu. Nilikuwa nawaambia baadhi yetu hapo nje, kuna maeneo ambayo lazima ufanye utafiti nini cha kusema. Jimbo langu kwa mfano, ukienda na matusi hutachaguliwa. Hutachaguliwa. Ukienda na vitisho hutachaguliwa. Na mimi napigia mstari hilo la matusi, kwa sababu tulipoanzisha hivi vyama hatukuzungumza habari ya matusi. Tulizungumza habari ya hoja.
Na tukasema tutapambana na Chama cha Mapinduzi kwa hoja. Na tunaposema matusi, sio kwamba kuna watu tunawazushia. Mimi nimeondoka kwenye bunge hili tukiwa tumeacha jambo baya kabisa. Bahati mbaya kila kitu kinachozungumzwa bungeni huwa kinahifadhiwa. Kwa mimi sishangai nikitukanwa kwenye mitandao. Like father like son. Sishangai. Huwezi kuchuma embe kwenye chungwa, wala huwezi kuchuma pilipili kwenye nyanya. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa lazima tujiulize, sisi tunajenga taifa la namna gani? Lazima tujiulize. Hasa nyinyi tunaposema lazima tujitofautishe na wengine, tunamaanisha utawala unatoka kwa Mungu, na Mungu hawezi kufanya kazi katika hali ya namna hiyo. Nendeni kaongeeni na Watanzania mkitumia hekima yote na busara yote bila kuwatukana. Viongozi, nchi hii ina uongozi. Ina viongozi kutoka ngazi ya kitongoji mpaka taifa. Hamwezi mkafanya siasa bila kuwaheshimu viongozi waliopo, haiwezekani. Yaani wewe uvamie kijijini kwangu tu hata bila kunisalimia mwenyekiti wa kijiji, alafu ukiletewa matatizo uende kujisifu, uende kulalamika kwamba umeonewa. Kweli haiko kwenye sheria, lakini ungwana. Yaani wewe utoke tu hapa uende kwenye wilaya fulani, usikike tu unatoa maagizo kwa wananchi ambao wako kwenye dhamana ya kiongozi fulani. Hivi inakuchukua gharama gani kumwambia DC, mimi niko hapa, naitwa fulani, nafanya kazi yangu hapa? Haiko kwenye sheria, hulazimiki, lakini ungwana tu. Ungwana tu. Au kamwambia mkuu wa mkoa, mimi niko hapa, nafanya kazi zangu hapa. Ungwana tu. Sasa wako ambao ukifanya wanasema kwamba wewe unajipendekeza, wewe ni CCMB. Hao sio waungwana. Msisikie hayo. Viongozi lazima tushirikiane, kwa sababu hatuna nchi nyingine. Nchi ni hii hii tu, hakuna nyingine. Hata kama hao ambao mnaenda kuwasalimia mnafikiri wametokana na chama fulani, lakini wana dhamana na wao sio wanaopiga kura. Hata kama wana watu wao kwenye eneo hilo, lakini wewe si una mdomo wa kuwafundisha hao watu kwamba ni nini tofauti yako na wao. Kwa hiyo tuheshimiane kuanzia kwenye chama chetu na kwa viongozi wengine wote waliopo, na sio viongozi wa serikali tu. Kuna viongozi wa dini wa aina mbalimbali, kuna mashehe, kuna maparoko, kuna wachungaji, kuna maaskofu.